Hatukupenda kutoa kila siku taarifa za mgonjwa, ni taarifa classified, ila tuliamini kwamba itakapofika wakati muwafaka tutatoa taarifa ya mgonjwa kwa kiwango ambacho taaluma ile inaturuhusu sisi tutoe. Afya ya ndugu yetu Lissu imeendelea kuimarika. Mheshimiwa Lissu alihitaji upasuaji mwingi sana wa maeneo mengi ya mwili wake ambao ulijeruhiwa na risasi zilizoingia na zilizotoka. Nimesema siku zote ni miujiza na imeendelea kuwa miujiza. Kama ambavyo mmeomba na Mungu ameitika sala zenu, amempigania sana. Amefanyiwa upasuaji aina kadhaa mara 17 mpaka dakika hii. Sio kitu cha kawaida. Amepewa damu nyingi kuliko mgonjwa mwingine yoyote ambaye ameshawahi kuingia kwenye hospitali ya Nairobi kwa miaka 20 iliyopita. Amekuwa ICU kwa muda wote alikokuwa Nairobi. Wiki iliyopita kwa mara ya kwanza ametoka ICU. Mashine zote zilizokuwa zinasapoti mwili wake zimeondolewa kwa sababu sasa mwili wake una uwezo wa kujisukuma wenyewe. Mashine zilizokuwa zinamsaidia kuimarisha figo zake, dialysis, imekamilika, viungo vyake vyote ni timamu na mashine zile zimeondolewa. Mheshimiwa Lissu hatumii tena oxygen kwa sababu ana uwezo wa kupumua peke yake. Mheshimiwa Lissu hatumii